Mtazamaji, nao wakulima ambao hawajapokea mbolea ya kutandaza wanaitaka serikali kuwalipa fidia kwa hasara wanaotazamia kwa madai kuwa mavuno ya mwaka huu yatapungua. Wakulima hao kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa waliathirika na mbolea ghushi wakati wa upanzi na hadi sasa hawajapata kunyunyizia mahindi yao mbolea ya kutandaza kwani mbolea hiyo haipatikani. Sasa wanasema iwapo mbolea hiyo itazidi kuchelewa, mimea yao itafifia mashambani. Katibu katika wizara ya kilimo Paul Rono anasema mbolea hiyo itawafikia wakulima katika muda wa wiki 2 zijazo.
Na 20, lakini hiyo ndio unaweza pata bags, yani 90 kilo ya mbolea nini ya mahindi, lakini usipopata nusu ya hiyo mahindi, yes, unajua mahindi kuna ile chakula yenyewe. Sasa usipoweka top dressing, half of it haitapatikana mahindi, itapotelea. Kwa hivyo most likely unaweza pata kama 12, 13 hivi.
Badala ya kulipa mifuko ya mbolea, tulipwe gharama ya kulima, gharama ya kupindua, gharama ya kupanda, gharama ya mbolea ghushi, kuliko kusema ati wanalipa mbolea ghushi. Tutafanyia nini hata wakikompensate? Hakuna.
When we had a big disaster in Kijabe, whereby there was a big dam which really was damaged and it blocked the railway line. So the fertilizers which were being transported through the rail were affected, but we removed them and put them in the lorries.